Usalama na afya mahali pa kazi, jukumu la OSHA kulinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi eneo la kazi, kusimamia utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahali pa kazi, kuishauri serikali kuhusiana na sera, kanuni na miongozo ya usimamizi wa usalama na afya, kusajili sehemu za kazi. OSHA kufanya ukaguzi wa jumla na ukaguzi maalumu. Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA.
OSHA ni mdau mkubwa wa ulinzi wa nguvu kazi ya taifa. Nguvu kazi ya taifa yetu hii tusipoilinda, manake athari yake ni kwamba uchumi wetu pia utashuka na utadolola. Tutakuwa hatuna wataalam, tutakuwa na nguvu kazi ambayo sio ni tegemezi kwa taifa. Na kwa sababu hiyo ni kwamba ndio maana inafanya kazi usiku na mchana kuweza kuhakikisha tunaendana kwanza na matakwa ya sheria na mikataba ya kimataifa, sera za kimataifa, lakini pia sheria zetu ndani ambapo tumeweza ku domesticate, lakini pia ku ratify convention mbalimbali na kuanza kuzitekeleza ndani ya nchi yetu. Kwa tunaendana pia na international labor standards. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona na kujifunza kwamba kwa kufanya hivyo ule uwekezaji mkubwa baada ya sera hiyo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya 4 R's kwenye reconciliation, rebuild na resilience, lakini pia umeona kuna ile nini for the second R. Nimesema rebuild, kuna resilience, reform, lakini pia reconstruction. Mwisho tu nitoe rai kwa upande wa kiwanda, wanapokuja kukagua watu wa serikali, mjue ni marafiki. We are regulators, we are not police. We are not coming here kutaka kufanya bullying, hapana. Ni kwa ajili ya kutengeneza mahusiano mazuri ili unapokwama tukusaidie, kwa sababu the first priority na interest ya mwekezaji namba moja, it's to maximize your profit. Lakini we strike the balance between the maximization of profit and the well-being of our people katika kufanya kazi na wao waweze kunufaika na kustrike balance ya pia economic well-being na status.
Leo jamani, tumejifunza kwamba kumbe OSHA ambao tulikuwa tunawasikia kumbe ndio wadau wakubwa sana katika kukuza uchumi wa nchi hii, kwa sababu wanalinda nguvu kazi ya taifa ambayo inazalisha. Kwa hiyo wawekezaji hawa wanapokuwa wana nguvu kazi ambayo inazalisha, basi faida inakuja kwa serikali, faida inakuja kwa mwekezaji, faida inakuja kwa wananchi pia. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa muungano huu tunapongeza kazi kubwa sana. Sisi kamati ya budget, kama ilivyo jukumu letu sisi kuisimamia na kushauri serikali. Baada ya kutembea, baada ya kuona na kujifunza mambo makubwa yaliyofanyika katika nchi hii kwenye uwekezaji uliofanyika, lakini jinsi ambavyo OSHA wanasimamia sasa usalama na afya ya watumishi katika maeneo mbalimbali. Kama kamati ya budget tutaishauri serikali vizuri sana kuhakikisha kwamba hawa watu wanawafikia na wawekezaji wengine wengi, sio tu wawekezaji, hata wafanyakazi wenye maeneo mbalimbali, ili sasa nguvu kazi hii iendelee kuwa na afya njema, waendelee kuwa salama, ili waendelee kuzalisha na kukuza uchumi wa taifa letu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu waheshimiwa wajumbe wa kamati, cha msingi ni kwamba tumejifunza kwamba uchumi wa nchi hii uko katika maeneo mbalimbali. Wenzetu wa OSHA, chapeni kazi, tuko nyuma yenu kwa sababu ya manufaa makubwa ya taifa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunashukuru sana. Mwekezaji, Mungu awabarikini sana. Asanteni sana, asante sana kwa kusikiliza.
Lakini nimeona kazi za OSHA na ameona mchango wa OSHA kwenye kujenga uchumi. Tunakwenda kureview kazi nyingi za ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Ulemavu, na tutakuja na ubunifu mwingi. Kwa hiyo tutakuombeni tena baadaye, tutaomba engagement yenu kama kamati ya Bunge, ya kamati ya bajeti, kuweza kuona mipango yetu mingi, na mingi inalenga kuibua idea nyingi kwa ajili ya kusaidia kwa Tanzania wote. Tumeona tu OSHA kidogo wamejitahidi, lakini tunao wengi pia. Tuna idara za vijana, tuna idara za ajira, yako mambo mengi ndani ya wizara, kwa hiyo ambayo mwisho wa siku inalenga katika kuibua ujenzi wa nchi kwa pamoja.
Tumekamilisha ziara ya mafunzo ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti, ambayo kamati hii ilikutana na sisi na kutaka kujua majukumu yetu ili waweze kuishauri vyema serikali. Na tulipokutana nao walitoa maelekezo kwamba wanahitaji kujua majukumu yetu vizuri na namna gani ambavyo tunasimamia masuala ya usalama na afya, na kwa namna gani ambavyo masuala ya usalama na afya yanaongeza tija katika uzalishaji mali, lakini pia katika kulinda nguvu kazi. Na tulikuwa na ziara ambayo ni mwendelezo wa mafunzo. Tumepita kwenye mashamba ambayo yanatengeneza mboga mboga, lakini vile vile tumepita kwenye shamba kubwa la kahawa ambapo kote wamejionea namna gani usimamizi wa sheria ya usalama na afya umewasaidia wao kuongeza tija katika uzalishaji mali wao. Hawa wawekezaji wako hapa nchini zaidi ya miaka 20, lakini wanakiri kabisa kwamba ushauri wetu, ukaguzi wetu umewasaidia wao kusustain kwenye market na kuongeza ushindani. Lakini vile vile wanaweza kushindana na masoko ya kimataifa, kwa sababu ili uweze kushindana na masoko ya kimataifa lazima uzingatie sheria za ndani, na sheria mojawapo ni ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa sababu unapopeleka bidhaa nje, wanaangalia ule mnyororo mzima wa uzalishaji. Je, hapakuwa na ukiukwaji wa sheria zozote katika ile misingi mitano ya haki na msingi mahali pa kazi, ambapo msingi mmojawapo ni masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa hiyo wamejionea namna gani ambavyo watu wengine wanaposema kwamba sheria hii inaongeza gharama za uendeshaji kwa kuwa gharama zile ni kubwa, lakini imeonekana kwamba gharama zile kimsingi kabisa zinasaidia kuboresha uwekezaji, zinasaidia kuboresha maslahi na maisha ya wafanyakazi ambao kwanza ndo tunaowategemea katika kuwekeza, katika kufanya kazi ili uwekezaji uwe na tija. Naomba nitoe rai tu kwa wadau wetu kwamba OSHA ipo kwa ajili ya kulinda uwekezaji, kwa sababu nchi zingine zinakuja kujifunza namna gani ambavyo wanaweza kujifunza kutoka kwetu ili nao waweze kulinda uwekezaji. Mwekezaji ambaye tunaenda kumtembelea wa Kezwan, yeye amewekeza katika nchi 31 na leo amekiri mbele ya kamati kwamba katika nchi ambazo zina mazingira mazuri ya kuwekeza mojawapo ni Tanzania, na ameeleza namna gani ambavyo wao wanazingatia masuala ya usalama na afya na namna gani ambavyo masuala haya yamewasaidia kutengeneza ushindani. Lakini amesema yeye ameajiri watu 500 ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo inaonekana kwamba pamoja na kwamba wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba mazingira ya uwekezaji yanaweza kuwa ni magumu, lakini kwa mtu ambaye anafuata sheria na taratibu na kanuni za uendeshaji atazitumia vizuri taasisi hizi ili ziweze kumsaidia kuongeza tija. Lakini pia na sisi tunavyofanya ziara hizi ni mrejesho, kwa sababu na sisi lazima tusikie kwamba wadau wetu wanaonaje na ni wapi ambapo tunatakiwa kuboresha. Kwa hiyo na sisi tumesikia mahali ambapo tunatakiwa tuboreshe, na sisi tunawaahidi kwamba tutaboresha ili tuweze kuijenga nchi yetu, lakini kulinda uwekezaji ambao uwekezaji huu ni fursa za ajira kwa nchi yetu, lakini ni chanzo cha mapato kwa nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama watumishi wa umma, uwepo wa sehemu za kazi ndio uwepo wa taasisi hii. Uwepo wa sehemu za kazi ndio maslahi na interest ya nchi. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza wajibu wetu, lakini tutaendelea kupokea maoni kwa wadau ili kwa pamoja tuweze kujenga nchi yetu, lakini kuhakikisha kwamba uwekezaji unalindwa, lakini na nguvu kazi ya taifa inalindwa kwa maslahi mapana ya nchi.
Ninafurahi sana kwamba kamati ilifika hapa leo kututembelea pamoja na wajumbe kutoka bodi ya OSHA. Unajua OSHA imechangia sana hata kwetu kutoa elimu, kutoa mifano jinsi gani tunaweza kutunza wafanyakazi wetu. Unajua wafanyakazi wetu wakikaa vizuri, sisi pia kama kampuni tunanufaika. Kwa hiyo kwa upande wetu tunashukuru serikali kweli inatuwezesha, imeweka policy ambazo zinaeleweka. Kama mwekezaji tunaweza kuendelea kuwekeza tena kwa amani kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nashukuru sana kamati kufika hapa kututembelea kwenye shamba letu la kahawa. Asante.
Usalama na afya, kusajili sehemu za kazi. OSHA hufanya ukaguzi wa jumla na ukaguzi maalumu. Hongera Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA.
OSHA, kazi salama, maisha salama.